Diamond Platnumz baada ya kuweza kukaa kimya kwa muda mrefu, sasa ameamua kuweza kuwajibu wale ambao wanasema kwamba gari ambayo amemiliki ambayo amenunua ni mpya. Sasa gari hile sio mpya, ni kwamba ameweza kununua kwa mtoto wa BARESA na vitu vingine kama hivyo, akiwa anamaanisha kwamba gari ile ilikuwa tayari ni used na vitu vingine kama hivyo. Lakini mimi nikaona sio kesi kwamba kabla ya kuweza kukuambia kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kutumia ukurasa wake wa Twitter kuweza kuwajibu watu ambao wameweza kunena. Kwanza nikupe sifa na faida na kampuni ambayo imeweza kutengeneza gari hile na aina ya gari na design fulani ambayo inapatikana na faida ambazo zinapatikana ndani ya gari hile. Gari hile imetengenezwa na kampuni kubwa iliyoko huko nchini Marekani kutoka California inayofahamika kwa jina la Lexus Motors ambayo iko kule Marekani huko nchini California, ambayo ilitengenezwa mwaka 2016, na gari hiyo bwana inafahamika kwa jina la Cadillac XLab Sky Captain, ambako gari hiyo ina mambo mengi sana ambayo yapo katika gari hilo. Bwana, sifa zilizomo katika gari hiyo kwanza, gari ile bwana haipenyi aina yoyote ile ya risasi ambayo itakayopigwa, basi haiwezi kuweza kupenya katika gari hile. Lakini gari hile bwana ina fulani hivi ya fridge ambayo unaweza kuhifadhia vitu, mfano maji, lakini pia matunda na vitu vingine. Kama vile una safari yako ya kwenda mbali, unaweza ukavinunua ukavihifadhi katika gari hiyo ukaendelea kutumia taratibu ukiwa ndani ya gari hile. Lakini pia gari hile bwana ina system ambayo gari hii system hiyo iko automatically, ambako unapoenda mfano kama vile unapokuwa Dar es Salaam ni sehemu ya joto kali, basi ukiwa ndani ya gari ile inaweza kujiweka katika automatically yake, usihisi kwamba uko katika joto na vitu vingine kama hivyo, inakaa ka ubaridi kambali. Lakini unapotembea sehemu ya ubaridi mkali basi gari hile wakisi na kuweza kutengeneza design fulani hivi ya kuweza kupata kajoto joto fulani hivi kwa mbali. Lakini pia tunapozungumzia gari hile tunazungumzia kwamba gia za gari hii ziko automatically. Unaambiwa hivi, ukikanyaga mafuta chini ya sekunde 6 spidi inatoka 0 mpaka 60. Kwa gari hile unapokanyaga tu mafuta kidogo tu ndani ya sekunde 6 basi gari ile inahama spidi yake kutoka 0 mpaka 60 mita per hour. Unaona kwamba ni namna gani gari ile ina ukasi zaidi. Je, ukivuta ndani ya sekunde 60 hivi ni kitu gani ambacho kinatokea? Pia ina Red TV Smart TV yenye ukubwa wa inchi 42. Unaambiwa gari hili inashika nambari 5 katika top 7 ya magari ambayo yameweza kutoka miaka yote kuanzia 2016 mpaka sasa hivi. Gari hii iko top 7. Ni kwamba katika top 7 hiyo gari hii iko namba 5. Ni kwamba katika magari bora ambayo yameweza kutoka 2016 mpaka sasa hivi 2021, gari hii bwana ipo nambari 5 kwa ubora zaidi, na vitu vyote ambavyo vinapatikana katika gari hii imeweza kuakisi kuweza kukaa katika nambari 5. Lakini pia unaambiwa tukirudi sasa katika aina ya bei ya gari hii bwana, hii gari inauza mkwanja mrefu sana. Ya watu wengi kuweza kulalamika kwamba pengine gari hii ameweza kununua kwa mtoto wa BARESA na kumuomba na vitu vingine kama hivyo. Of course kwamba hata kama ameweza kununua kwa mtoto wa BARESA, as you know, lakini ukiangalia wadhifa ulioko katika gari hile na ubora, na ukiangalia katika design ilivyosimama, ni kwamba ni gari kubwa na ina wadhifa mkubwa kuweza kumiliki mtu kama Diamond Platnumz. Bwana, tukirudi katika bei, bei ya gari hile ni dola za Kimarekani 300,500. Amini ndo vitu kama hivyo ukiangalia katika bei hizo za Kimarekani, lakini inakuja mpaka 500,000 na dola za Kimarekani hizo, lakini ukija ukizichanganua ukizileta katika bei za Kitanzania ya kwanza inakuja ni sawa na milioni 811 za Kitanzania. Unaona kwamba ni mkwanja mrefu sana, lakini pia ukija ukizileta inakuja mpaka bilioni 1.15 ya Kitanzania. Kwa hiyo ni mkwanja mrefu sana na vitu vingine kama hivi. Lakini unapozungumzia Cadillac unazungumzia utajiri mwingine ama ufahari mwingine. Last time ni kwamba Diamond Platnumz anazidi kujiongezea moja ya utajiri ambao anaumiliki. Bwana, Cadillac ni gari kubwa na ni gari yenye wadhifa na vitu vingine kama hivyo. Sifa zote hizo ambazo nimekutajia unaweza ukaichunguza gari ya Diamond Platnumz ukaona kwamba ni sifa za namna gani, lakini pia ziko sifa nyingine kemkem ambazo sikuweza kuzitoa katika gari hile, lakini ni gari yenye wadhifa na ni gari kubwa. Kuna watu ambao walisema kwamba ameweza kumuomba mtoto wa BARESA kuinunua na vitu kama hivyo, lakini pia of course hata kama kweli kamuomba mtoto wa BARESA na vitu vingine kama hivyo, lakini jinsi gari ilivyo ni gari ambayo ukichunguza sana na ukiweza kuigugo ni gari ambazo zinapatikana kwa nadra, na ukifuatilia kwa sasa hivi unaweza ukaona kwamba gari zilizopo nyingi za aina ile ya Cadillac X-Lab Captain ni kwamba gari ya 2016 kwa sasa hivi kwamba hazipatikani. Kwa hiyo zilizopo ni za 2000 na 2020, 2021 na kuendelea. Kwa hiyo gari kama zile zinakuwa kwa nadra kidogo kupatikana, lakini ni gari ambayo yenye wadhifa na vitu vingine kama hivyo. Bwana, baada ya Diamond Platnumz kuweza kupost aina hiyo ya gari na vitu vingine kama hivyo na watu kuweza kumng'onga ni namna gani, ameamua kuweza kujibu sasa katika ukurasa wake wa Twitter. Ameamua kuandika ujumbe. Ameanza kwa kusema my new car, afu akaweka emoji fulani ya car ya gari, afu akaweka emoji nyingine kama vile ya sheli ya kuweza kuweka mafuta, afu akaweka emoji ya fire, afu akaandika tena kwani wambea wataamini vipi bila kuwapostia, akaweka emoji ya simba, alafu hashtag watajua. Bwana, ukiangalia katika comment za wana wameamua kutiririka vilivyo, wana wameamua kusololoka kweli kweli. Nikianza na huyu amesema wewe ndo mfalme wa muziki Tanzania, ila kuna bendi mpya ya muziki imeanzishwa inaitwa Chadema, wanachonga lakini hawakuwezi, wewe ndo baba lao, wanyooshe kima hawa. Hivyo ndivyo ambavyo jamaa ameweza kuandika. Mwingine anasema kaka Nasibu yule gogo ukimpinga anakublock, kumbe ni muoga, ila baba umefanya. Akaandika akaishia hapo. Lakini kwa mwingine anasema usilale, hawajawahi tumia nguvu kama hii hata kutetea tume huru. Hivyo ndivyo ambavyo huyu ameamua kuweza kujibu. Lakini kuna mwingine anasema peshe baba kwanza unawazidi kila kitu hata pesa. Hivyo ndivyo ambavyo shabiki ameamua kucomment, na hicho ndicho ambacho kimeweza kutrending kwa wiki hii kuhusiana na gari ya Cadillac X-Lab Captain, ambayo gari kubwa sana yenye ufahari ndani yake na vitu vingine kama hivyo. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii ile ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kubonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kuweza kutufollow katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, tunatumia kama Msafi Media. Utakuwa umetisha kinoma noma.